Share na mimi kupitia namba hii hapo inayopita kwenye skrini yako. Wewe kama ni mpangaji itakuwa inakuhusu sana, kwa sababu kero nyingi sana zinaanzia huko. Inapofika ule muda wa kulipa kodi, una hela, issue kama hizo zinakuwa ni poa sana. Mwanangu, niambie wewe kwa mtazamo wako, kati ya baba mwenye nyumba na mama mwenye nyumba, yupi anadai kodi kwa masimango?
Da, yani kati ya baba mwenye nyumba na mama mwenye nyumba.
Ya. Yaani hata kama hujapanga lakini kuna washikaji zako ambao wamepanga wanakaa, yani kimazingira utakuwa unaelewa tu kwamba kati ya baba mwenye nyumba na mama mwenye nyumba yupi anadai kodi kwa masimango.
Inategemea kati ya baba mwenye nyumba na mwenye nyumba yeye anadai kodi kwa ile, lakini kwangu mimi kibinafsi naona mama mwenye nyumba.
Kwa nini mama mwenye nyumba?
Mama mwenye nyumba bwana akishaanza kukudai kodi yake kwanza ataanza kukuchamba hapo, maneno kibao yote ataongea yeye yani. Lakini kwa mwanaume mwenzio yani mnaweza mkakaa mkaongea yani kiutu uzima, mnaweza mkamalizana vizuri yani.
Na yakaisha freshi.
Lakini na akaisha fresh, lakini kama mwenye nyumba sidhani kabisa.
Mlabata, nani hapo mwanangu?
Oh. Kwangu mimi nimekuwa tofauti sana na Panda hapa. Kwangu mimi naona kwamba baba mwenye nyumba naye anahusika sana katika kudai hela kwa masimango. Naongea hivyo kutokana na nini ujue? Aidha labda mimi hapa Mlabata nimeenda kupanga kwa baba mwenye nyumba pale. Nina mke wangu, au sio? Unaona? Nimepanga pale, tumeishi fresh tu. Nimemtangulizia kodi nini, tumemalizana. Ule mwezi unaofuata kumbe labda inaweza ikatokea kwamba labda baba mwenye nyumba alikuwa tayari kaisha muapproach mke wangu mimi, au sio? Kutokana na kumapproach mke wangu akawa amemkatalia. Sasa lile bifu litaingia mpaka kwangu mimi. Sasa imefika siku ya kodi, afu mimi mwenyewe Mlabata sina kitu. Sasa hapo sasa baba mwenye nyumba ndo atakapokuzalilisha. Atakutolea mpaka vyombo nje. Hiyo mimi nilishaishuhudia.
Na ni vitu kati ambavyo vitu vikubwa ambavyo vinaendelea huku kwetu. Yaani mwenye nyumba kuwa na mahusiano na mke wa mpangaji au mpangaji kuwa na mahusiano na mke wa mwenye nyumba. Bado sijapata jibu kamili. Nani zaidi ya wakati ya baba mwenye nyumba na mama mwenye nyumba anayedai kodi kwa masimango?
Yaani hapo nataka kusema mimi kwamba mama mwenye nyumba.
Kwa nini?
Yaani kwa sababu zipo nyingi, lakini mimi ninavyoona mimi sijui kisa labda ndo yeye ndo anaachiwa labda pale kwa sababu kashakuwa mother house.
Ndio.
Yaani kwamba toka asubuhi yuko pale nyumbani nini, mazingira yote anayajua, yani kwamba ikishafika tu muda wa kodi ukimzungusha, yani lazima haelewi yani.
Yuko pale, mazingira yote anayajua. Haelewi. Na hiyo inatokana na nini mtu mpaka anakuwa anachelewesha labda kutoa kodi, inatokana na nini?
Kutokana kwa sababu labda kazi nini, kuchelewesha labda mshahara au labda kazi labda hamna makazini nini, sinajua.
Bwana, endelea kushare na mimi kwa kupitia namba hii hapo inayopita kwenye skrini yako. Niambie kati ya baba mwenye nyumba na mama mwenye nyumba yupi anadai kodi kwa masimango?